Uislamu. Mpango wa mirathi kwenye Uislamu ni mpango ambao kwamba uko kwa namna yake peke yake.
Au sio?
Hakupewa wasa wa msuri yoyote ile kutia chake wala malaika yote. Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo mwenyewe aliyesimamia mirathi katika Uislamu.
Kuona wewe
Na Muislamu binadamu amepewa uhuru wa kutasarraf katika thuluthi ya mali yake. Yani mtu anaweza kaandika wasia katika thuluthi ya mali yake kwa wale ambao hawamrithi, anempenda, lakini katika wanaomrithi ni Allah ndiyo amegawa mirathi yao. Kwa hivyo mtu hajapewa khiari katika hilo, ana khiari, anaitaka asimtaka atamrithi, madam kama anahusika katika kwenye kumrithi. Kwa hivyo atamrithi tu, na yeye hajahusiana kitu hicho, hawezi akaingilia katika elimu yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni mpangilio yake Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe. Kwa hivyo utakuta mtu anapotangulia mbele ya haki, yeyote yule katika sisi akitangulia mbele ya haki, tunakusudia Muislamu, ni kwamba kuna mambo manne yenye husiana na mali yake. Jambo la kwanza ni kusimamia mazishi yake na kila kinachohitajika katika mazishi yake. Jambo la pili ni madeni, ikiwa ana deni la Allah lilipiwe katika mali yake, ikiwa ana deni la watu walipiwe. Jambo la tatu ni wasia, kama ameandika wasia kitu hichi kitu hichi, ni wasia usiozidi thuluth, na wasia haujamhusu ni kumrithi. Na jambo la nne ambalo ndio hili tunalo takalojaliwa kulisikiliza kwa ndugu yetu ni mirathi. Mtu anayefariki anatakiwa arithiwe kwa namna ambayo sheria imeweka. Kwa hivyo mimi nitampa ndugu yetu hapa ustadhi wetu wasa atuwaidhi kadri alivyojaliwa, na tunamkaribisha ustadhi, tafadhal mashkura, jazakallahu khair kwa kuwa na sisi usiku huu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahr wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi dhulumatil ard wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani sallallahu alayhi wasallam, sina budi kumshukuru kwa kuandaa mada hii ambayo ni muhimu sana, na vile vile kuandaa hizi durus au mihadharat ya kila mwezi, na hasa katika mihadhara ambao muhimu sana ni muhadhara huu ambao unahusiana na mirathi. Kwa kweli somo hili la mirathi ni miongoni mwa masomo mazito na masomo magumu, na vile vile ni miongoni mwa masomo ambayo yahitajika kujulikana na kulingana na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asema ya kwamba masomo haya ya mirathi ni miongoni mwa masomo ambayo yatasahulika haraka sana, na kuna ahadithi nyingi ambazo zinazungumzia masuala haya ya mirathi, yani katika namna ya haya masomo au hii ilmu ya mirathi, ugumu wake, na vile vile fa innahu awwalul ilm, ni ilmu ya kwanza ambayo itasahaulika kwa haraka, yunsa yani fil ardh, ni ilmu ambayo itasahaulika kwa haraka.
Yeah,
Na tukizungumza masuala ya kusahaulika, si kwamba isahaulike tu kwa kutokusoma, lakini pia kuna utata mkubwa baina ya wale ambao ni wenye kurithi au alwarithun.
I don't want none.
Na kwa ufupi ningependa mwanzo, kabla hatujaingia katika yani kuzungumzia maana au maana ya kilugha ya ili somo la mirathi, kwa sababu si somo tulisome pengine leo iwe tumemaliza kila kitu, ama pengine ni mihadhara kadha, lakini ni somo ambalo yahitaji tuishi nalo. Na kwa leo, yani kulingana na vile tulivyojiandaa, ni kwamba ili somo tumeliita Falsafatul Mirath fil Islam, yani falsafa ya mirathi katika Uislamu. Na tutazungumzia kwa nini tuita falsafa ya mirathi. Jambo la kwanza tukizungumzia yani falsafa, nasikia ili neno linatumika sana, yani ilmu falsafa au filosofia, na watu ambao wanazamia wanafanya zile shahada za uzamili au shahada za kusema ni PhD, yani wanaita Doctor of Philosophy, wanasema ni falsafa. Tutazungumzia pia hii falsafa ni nini, kwa sababu madamu twasema twazungumzia maudhui yetu yanayohusiana na falsafatul mirath fil Islam, falsafa ya mirathi katika Uislamu. Twasema ya kwamba alfalsafa lughatan, kwa kilugha falsafa ni nini? Wale wanazuoni wa kilugha wanasema aslu kalimatu falsafa huwa ikhtisari likalimataini yunaniyain, ni ufupisho wa maneno mawili ambayo yanatumika kwa lugha ya Kiyunani, wengine wanasema lugha ya Kigiriki. Neno la kwanza katika hayo mawili ni filo, ambao filo watani hubbu, mapenzi, wa sofia tani alhikma. Yani kwa ufupi ni kwamba inna maana alfalsafa huwa hubbu alhikma, ni kupenda hikma. Yani ni vile tofauti na watu tunavyofahamu ya kwamba tukisema tusema huyu ni mwanafalsafa, yani kama mtu wa kubuni vitu, lakini kilugha inazungumzia mtu mwenye kupenda hikma, kwa sababu yale mambo ambayo yanahusiana na falsafa ni kwamba mtu ahitaji asome, ahitaji afungue. Hatutaki kuingilia sana katika maudhui yao, kwa sababu ni maudhui nayo marefu yenye kuchanganya, na sisi hamu yetu tulikuelezea hii falsafa na mirathi ambayo ni mirathi tutakujielezea fil Islam, katika Uislamu. Twapata ya kwamba suala la mirathi, yani tukizungumzia utangulizi katika suala kama hili, kwa sababu pia leo yani na pengine siku zijazo tutakuwa tunazungumzia hili suala la utangulizi wake mpaka tuingie katika yale masuala ya mirathi. Pengine leo tunaweza kupata nafasi pia tukazungumzia zile utangulizi katika wale wenye kupokea, yani wale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walakum nisfu ma tarak au yusikumullahu fi auladikum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwapa usia kwa watoto wenu, na usia ule unahusiana na masuala ya mirathi. Kwa hivyo walakum nisfu ma tarak, kuna nusu ya iliyoachwa na marehemu, in lam yakun lahunna, yani kuna nusu ambayo imeachwa na marehemu. Tutazielezea zile nusu nzipi na ni kina nani wastahiki zile nusu, kwa sababu kuna mirathi ambazo ni muqaddara fi kitabillahi azza wa jalla, mirathi ambayo imekadiriwa kwa kitabu au katika Qur'an, na zile nyingine ambazo hazikukadiriwa ambazo zinaingia katika at-tahsil. Kwa hivyo kabla hatujaingilia masuala haya yote, ningependa kuelezea kwamba hadha alilmu lahu mabadi. Hii ilmu hii ya mirath ina misingi kama huwa maaruf inda ahlul ilm, kama kwamba ni maarufu Kitu ambacho chajulikana katika yani watu wa elimu, na pia inda al-usul, kwa wale wanazuoni wa usul. Ukizungumza wanazuoni wa usul ni wale wanazuoni waliobobea katika yani usulu ash-sharia, asli ya sheria, au katika Uislamu au katika sheria ya Kiislamu. Kisha ni masail marefu ambayo misingi yake ni mabadi al-ashara, mabadi yani misingi 10. Kullu fanni min alfunun hadha alilm, kila fani katika yani hii ilmu. Awalan binisbati li التفريق au التعريف عندما نقول علم الفرائض, tupata ya kwamba hii ilmu tukianza katika namna ya kuielezea ile mfumo ya vipi tunaifahamu vipi hii ilmu ya mirathi, tunaanza kusema ya kwamba ilmu alfaraid, ilmu ambayo inahusiana na faraid. Tupata pia vile vile ilmu hii ina majina mengi, tutakuja tutaelezea yale majina ambayo yapo katika ilmu kama hii. Yati akhar yaqulu alilmu almawarith, yuaja mtu asema ya kwamba kuna ilmu almawarith. Mara ya kwanza tumesema ilmu alfaraid, lakini tupata ya kwamba inasema pia vile vile yani ilmu almawarith, ilmu ya urathi. Na yati akhar yakulu ilmu tarakat, na vile vile inatumika pia kwamba ni ilmu ya atarikat. Lahu thalatha asma, tupata kwamba ilmu hii ina majina matatu ambayo yatumika, na tunaposikia jina katika majina haya tutajua ya kwamba hii ndio ilmu ni ilmu alfaraid. Kwa hivyo tupata ya kwamba albadhu samaha biilmu alhisab, pia kuna wengine wamesema ilmu hii ni ilmu alhisab. Yani kwa nini ni ilmu alhisab? Ni kwa sababu kwatumika hisabu katika namna ya kugawanya, yani indama nuqassim, pindi tunapogawanya vile vigawanyo, baba ameondoka amewacha yani rasilimali kadha, kwa hivyo mali ile au vitu vilivyoachwa, hiyo itakuwa ni kofia, itakuwa ni nguo, yani unajua ni vitu ambavyo wengi ya pengine tuwavichukulia ihmal, tuwavipuuza, lakini chochote kitakachoachwa na yule marehemu kinaingia katika yani au katika ugawanyo wa mirathi. Kwa hivyo wengine wakasema hii ni ilmu alhisab, yani kwa sababu zile hisabu zinatumika, huyu kumpa nusu, yule mwingine kumpa robo, mwingine kumpa thumuni, mwingine kumpa yani thuluthaini. Kwa hivyo hizi ni vigawanyo ambavyo vinaingiana katika hisabu au biilmi alhisabu alfiqhi, yani ilmu ya hisabu ya kifiqhi. Kwa hivyo mustalah hadith, yani tukisema kwamba ilmu alhisab ni katika maneno ya kisasa yanayotumika, yani ilmu alhisab alfiqhi ni katika maneno ya kisasa ambayo yanatumika, pengine wengi pia hatujawahi kuyasikia. Kwa hivyo tupata ya kwamba ilmu iliyotajwa au majina ambayo yanatumika katika hii ilmu ya mirathi,
Na mute. Tayari nisha mute.
naam,
Sija mute?
naam, katika majina ambayo yatumika katika hii ilmu yani almirath, tupata ya kwamba kuna ilmu alfaraid. Kisema ilmu almirath, ilmu alfaraid ni jina hilo hilo, tunakusudia makusudio yale yale. Ilmu almawarith pia tunaingia katika sehemu hiyo hiyo, ni ilmu moja. Ilmu tarikat vile vile, yani at-tark, yani tarki ni kitu ambacho kimewachwa. Wa ilmu alhisab alfiqhi, huwa ilmu ya hisabu ya kifiqhi, yani kama tulivyotangulia kusema. Na yani hunaka qawaid hisabia, ni kwamba kuna Ile misingi ya zile kaida za kifiqhi, yani kaida mara nyingi inakuwa ni sheria ambayo yaekwa na sheria ile, yani ndio kama kuna qawaid alfiqhiyya, maneno machache ambayo yanazungumzia sheria fulani. Kwa hivyo yani hunaka qawaid hisabia, kuna hizi kaida za kihisabu, na qawaid hizi inma hiya mustanbit, hizi qawaid zimetolewa istinbat, yani zimetolewa mustakhrijun min aqwali alfuqaha, imetolewa katika yani maneno ya wanazuoni, wameangalia wakaona ya kwamba viegezo au ni makusudio fulani au makisio fulani ambao yanahusiana na suala kama hili. Na tupata ya kwamba awalan mashhur bil ilm al-faraid ni kuwa ilmu al-faraid imekuwa katika hali kama hii kwa sababu yataallaq bil qawaid al-fiqhiyya hisabiyya, inaambatana ilmu hii ya mirath au ya faraid katika zile kaida au sheria za kifiqhi ambazo zinahusiana na hisabu, na vile vile tu'ti alwaratha, na inampa yule mtu ambaye wale ambao ni wenye kurithi haqqan mafruḍan, anapata haki ambayo haki ile ni lazima imefaradhiwa, na la majalan fil ijtihad, na hakuna njia ya kwamba tutasema ya kwamba huyu mtoto tutafanya ijtihadi ya kwamba mtoto huyu ana dada zake, basi tutampa yeye kwa sababu hawa dada zake wamsimamia yeye. Haiwezekani vile tukaleta ijtihadi kama ile, kwa sababu yani hatuwezi kufanya ijtihad ikiwa ipo nas sarih, kuna aya dalili ambayo iko wazi yenye kuonyesha ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yosema katika suala hili, walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakun lahunna walad. Sasa hii ni mifano ambayo ipo. Kwa hivyo la majalan lilijtihad, haina haja kufanyike njia ya kufanya ijtihad. Nadhani tunafahamu ijtihad. Ijtihadi ni pale mwanachuoni au msomi anapofanya bidii kujitahidi katika kutatua tatizo ambalo lipo la kisheria au tatizo lililotokea, hapana nas au hapana aya ambayo au hadith inayozungumzia swala kama hilo. Kwa hivyo yule mwanachuoni anajitahidi katika kufanya ijtihadi ile ili atoe sheria, na sheria ile itafanyika kulingana na yani kuungana kwa yale maneno aliyoyasema na mafundisho ya Qur'an au ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo la majala liijtihadi fiha na lihadha algharad ala alitlaq, haiwezekani. Wa hadhihi alfurudh inda itlaqiha wa rubbama naqulu nahnu indana, na hizi faradhi ambazo tunazozungumzia katika namna ya vile zilivyo, huenda sisi tukawa tunasema mfano anisfu, nusu, elewa, tupata ya kwamba nusu, na itabidi pia wakati mwingine insha Allah tufanye bidii ikiwezekana, iwe tutakuwa tutaandika katika ubao huu yale masuala yale, ili pengine ikiwa itawezekana, ili yaweze kufahamika vizuri, kwa sababu kama tulivyozungumzia ya kwamba elimu hii ni ilmu alhisab alfiqhi, ni elimu ambayo inahusiana na masuala ya hisabu. Kwa hivyo wakati mwingine itabidi tujitahidi tuweze kuandika na ili watu waweze kufahamu zaidi, na japo tutapata nafasi hili ya kuandika, itakuwa ni wepesi pia sisi kunukuu, kwa sababu tuelimishana na ilmu kama hii si ilmu ya kutolea waadhi kama yani vile inavyotokea katika elimu. Lazima kupatikane njia ya kwamba wakati mwingine tutaweza kuandika baadhi ya mambo au baadhi ya zile hisabu ili ziweze kufahamika. Kwa hivyo tutapata ya kwamba kuna anisfu, na nisfu mara nyingi inaandikwa ni moja na chini yake kuna mbili, ndio hiyo ndio ahaf, yani kwa kizungu tunasema hivi. Kwa hivyo tutapata ya kwamba Kigawanyo cha kwanza ambacho ni muqaddar au hadhihi alfurud almuqaddara fi alquran alkarim, vile viwango ambavyo vimetajwa katika Qur'an, ndio tutaanzia na viwango vile, na hivi tutataja tu kwa sababu tuko katika hali ya kuelezea utangulizi wa hii ilmu. Nataja hivi kisha alafu tutazungumzia pia zile namna za awamil at-tawzi', vipi, ni njia gani, tools gani ambazo zinatumika katika kugawanya au ule mgawanyo, distribution. Kwa hivyo tupata ya kwamba ya kwanza ni an-nisf, kisha nisfu nisf, nusu ya nusu ni robo, yani moja chini nne. Kisha alafu tuna nyingine an-nisfu ar-rubu' ambayo inakuwa ni athumun, moja chini ya nane, ndio katika ambazo zimetajwa katika Qur'an. Kisha kuna nyingine athuluthaini, mbili, yani over 3, chini kuna tatu. Na wanisfu thuluthaini ambayo ikiwa yani kuna nyingine athuluth ambayo ni moja, chini yake itakuwa tatu, ndio nisfu thuluthaini. Kisha wanisfu athuluth katika zile anisfu athuluthaini, nusu ya zile thuluthu tatu ambayo itakuwa ni asudus. Kwa hivyo tupate ya kwamba tuna vigawanyo cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, cha tano ambazo ni vigawanyo muqaddara, yani fi kitabillahi azza wa jalla, katika hali ya hizo. Hadhihi alfurudh almuqaddara fi alquran, tupata ya kwamba hizi vigawanyo ambazo vimetajwa, tumevitaja yani anifan, ni kwamba ni vigawanyo ambavyo yani muqaddara, ni vimekadiriwa katika Qur'ani al-Karim, yani vimetajwa, wala mubayyin fi sunna, na vile vile vimebainishwa katika sunna, katika mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bidarajatin qat'iyya, katika njia yani ya kukata, kwamba imekuja katika njia ya kwamba hamna nafasi ya ijtihad, yani qat'iyya la ijtihad. Ukisema kwamba ijtihad ni kwamba mtu anajitahidi katika kuleta yani fatwa kama ile au kutoa kile kitu kulingana na ilmu na ufahamu na mafundisho yamo katika Qur'an, kuangalia jinsi gani atatoa yani yastambit hadha alqaul au yastambit yani yale maneno ambayo yahitajika yatumike ya kisheria. Kwa hivyo hii ni hali ya qat'iyya, yani kuna qat'iyya ambayo imekuja katika hali ya kwamba haikubadilika, na kuna nyingine ambazo ni kwa njia ya ijtihad au dhaniyatu dalala, kwa njia ya kwamba yani kuna njia ya watu wafikirie ili waweze kuleta yani fatwa kama zile. Kwa hivyo kwa hapo tunapata ile mfumo ule wa mirathi kwa jumla, na vipi yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameleta zile yani al-furudh al-muqaddara billahi azza wa jalla alivyoeleta. Na kwa ufupi ni kwamba kuna mambo muhimu tunataka tuyazungumze katika utangulizi kama huu. Tupata ya kwamba awamil at-tawzi' fi laysa dhukura wala dhukura wala inatha au wala al-unutha, zile yani sababu za kutufanya sisi tuweze kugawanya vile vigawanyo vya mirathi. Yani haina haja yani tu tutakuwa sisi tutasema kwamba kuna uume na uke, kwa sababu matatizo yapo katika ulimwengu ambao ni ulimwengu tunaoishi sisi, ambao nchi ambazo hazina mifumo ya Kiislamu, na vile vile katika ulimwengu wa kimagharibi tupata ya kwamba kuna vitu ambavyo waangalia, yani pengine katika masuala ya mirathi tupata ya kwamba mwanamume akipata, mwanamke anapata mume akipata moja, mwanamke anapata vigawanyo viwili, yani vya wanawake ndio kigawanyo kimoja cha mwanamume. Kwa hivyo katika hali kama hii ulimwengu unatoka kwa kasi na kushtumu kwamba Waislamu hawana yani uadilifu katika masuala kama hayo. Kwa hivyo Sisi hatuangalii kama swala kama hilo. Kwa hivyo ndo ni kwamba awamilu tawzi'i fi ukhra, kuna sababu nyingi za ugawanyo ili uweze ugawanyo ule uwe yani katika hali ya kufahamika. Ni kwanza mada silatul qurb, tuangalia kuna njia gani ambazo yule aliyetuondoka katika ulimwengu ambaye tunamrithi, kuna ukaribu gani baina ya wale warithi na aliye ambaye arithiwa, ukaribu gani ambao unamfanya. Kwa hivyo mada silatul qurb. Na nyingine ni al-umri. Kivipi umri? Tupata kwamba kuna umri wa wale wenye kurithi, kuna wengine ni wadogo, kuna wengine ni wakubwa, kuna wengine wanakaribia katika hali ya utu uzima, kwa sababu yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhi al-unthayain. Na katika hali kama hii tupata ya kuwa ya kwamba yani hali za ukaribu au za umri zinasababisha katika kupata cha zaidi ama ya kidogo, na vile vile katika hali ya uume na uke pia inasababisha suala kama hilo hilo. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema katika Surat An-Nisa ambayo tutaizungumza sana, kwa sababu zile aya za ahkam, aya ambazo zinahusiana na mirath zimezungumzwa sana katika hii Surat An-Nisa. Kwa hivyo tutaangazia, na kuna wakati tutajaribu pia vile vile tuingie katika mufassirun na maneno wanayosema yanayohusiana na masuala kama haya. Kwa hivyo hili ni suala la urathi, ni urathi wa mali, sababu kuna urathi mwingine unakuwa si urathi wa mali, ni urathi wa ideology, yani fikra, urathi wa fahamu, na urathi vile vile wa nidhamu ambazo nidhamu ile atakana ifuate. Ndio pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kabla hatujaenda huku katika yani hivi, akasema yani katika suratu Maryam akimuelezea yani Zakaria, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Zakaria alimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe waliya yarithuhu wa yarithu ala Yaquba waj'alhu rabbi radiya, kwamba ya Zakaria inna nubashiruka bighulamin ismuhu Yahya lam naj'al lahu min qabli samia. Yeye Zakaria alimuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala apate mtoto, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia ya kwamba mimi nitakuruzuku au nitakupa mtoto. Kisha mtoto yule yani lam naj'al lahu min qablu samia, jina hilo ambalo tutakupa halijatokea katika watu wa nyuma kupa, yani ndio ya Zakaria inna nubashiruka bighulamin ismuhu Yahya lam naj'al lahu min qablu samia. Ndio akasema kaifa, vipi nitapata mtoto katika hali yani ya utu uzima na mke wangu amekuwa ni tasa hazai. Lakini ndio vile alikuwa na hamu ya kwamba mtoto yule yarithi, tuingia pale pale katika irth, yarithuni wa yarithu ala Yaqub. Urithi yule ulikuwa ni urithi ambao unaambatana na maadili na mifumo, na mtu ambaye atakuja ata take over, ataacha legacy. Legacy ile itatumika katika tatwir na vile vile kuendesha kalima ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile kuleta yani mabadiliko ya mifumo ya kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuchukua ile nafasi ya da'wa na nafasi ya iman na nafasi ya nashru ad-din. Kwa hivyo turudi pale pale ya kwamba katika zile awamil, katika zile tools ambazo zinatumika katika mgawanyo ule, haimaanishi iwe kwamba mume na mke, mume ndo apata kingi na mwanamke yupata kingi. Taratan yule mwanamke huenda akapata kingi, na tutazungumzia mfano. Tuweza kuchukua mfano kamili, yani tukitoa mifano ambao mfano wa haraka zaidi ni mfano wa azauj, mume. Tupata yule mume anapata nusu, lakini atapata nusu vipi? Adamu wujudi alfar'u alwarith, pindi hatopatikana mtu ambaye atarithi, yuko katika faru, kitengo cha kuwa yuarithi pale, atapata nusu ikiwa hatopingika. Lakini inda wujudi faru alwarith, yule yule mume azauj atapata robo. Kwa sababu gani? Kwa sababu amepatikana mtu ambaye ni mtoto na yule mtoto yule atasababisha yeye baba atoke katika nusu aingie katika robo. Kwa hivyo naona tofahamiana. Na yule yule zauja, kizungumza zauja ni yule mke ambaye bwanake ameondoka katika ulimwengu huu. Kwa hivyo akiwa ameondoka bwanake katika ulimwengu, kuna mambo mawili: adamu wujudi alfaru alwarith, pindi kukosekana kwa yule mtu mwenye kurithi ambaye akiwa ni mtoto atakuwa yuamzuia, basi atapata robo ikiwa hayupo. Lakini akiwepo watoto wa kurithi ambao ni wujudi faru alwarith, atapata yani athumuni au atapata thumni, yani atapata athumun. Thumun ni an eighth au 1/8. Kwa hivyo hiyo yafahamika. Vile vile tutaingia katika binti, bintul ibnu, al-ukhti shaqiqa, al-um, al-ab, al-ukhtu wal-ukhta li-um. Sasa haya yote ni mambo ambayo yahitajika sisi Waislamu tuyafahamu, na yahitajika tuweze kuyafahamu katika njia ambayo njia ile itaweza sisi tuweze kuizoea na vile vile tuweze kuileta katika yani mifumo yetu, ambayo mifumo ile itaweza kumsaidia yule mtoto ambaye mtoto wa kike apate kuenuka na kulia katika maadili, na yule mtoto wa kiume ambaye ameondokewa na wazazi wake aweze kufaidika na ile mali. Lakini je, tunauliza swali, matatizo haya au mambo haya ya kuhifadhi hizi mali na vile vile kujali hizi sheria na kawanini za kisheria za ambazo zinahusiana na ilmu alfaraid, ilmu at-tarikat na ilmu almawarith au ilmu alhisab alfiqhi, je, twaingiliana katika maadili kama haya? Hilo ni swali ambalo tutaweza kulijibu huku tukiendelea. Kwa hivyo tupata ya kwamba ile awamil inakuwa ukaribu ni mada silatul alqurbi kwa ule mtu ambaye atakuwa karibu zaidi. Mfano azauj ameondokewa, yani bwana ameondokewa na mkewe, ni mtu wa karibu zaidi. Kipato gani atakipata? Mtoto atapata kitu gani? Je, akipata kama kile kitu gani kitabakia? Kitaenda kwa nani? Kwa hivyo hivi ni vitu ambavyo vinahusika. Lakini je, mifumo hii ni mifumo ambayo tuendelea nayo kuileta katika maisha yetu na katika misingi na katika yani manyumba yetu? Ni mambo ambayo mingi tutayajibu ikiwa huku tunaendelea. Kwa hivyo al-umri vile vile inasababisha katika yani hali ya ugawanyo au katika njia ya zile yani items au tools ambazo zinatumika katika vigawanyo kama vile. So kullama baqiya al-umr asghar, kila umri ukiwa ni mdogo ndio utapata ya kwamba nasibun akbar, inapata kwamba yeye anapata sehemu kubwa ikiwa umri ni mdogo, kwa sababu utapata kwamba yeye ashapawa ni umri mdogo, ndugu zake wamepawa, lakini wale ndugu zake wana haki ya kumkuza yule mtoto mpaka afike katika kiwango ambacho kiwango kile kinamfanya mtoto yule anakuwa ni baligh na anashughulika, lakini mali yake itakuwa anayo. Vile vile mtoto wa kike, na kila yani kullama yakunu alqurbi akthar, ikiwa ule ukaribu utakuwa ni wa zaidi, kullama yani kila atakuwa yeye anapata nasibun akbar, atapata ile sehemu kubwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye ana ukaribu zaidi kuliko wengine. Mfano yani mtoto na yani na mjukuu na mtoto na mtoto wake. Kwa hivyo utapata kwamba yule mtoto wa baba aliondoka katika ulimwengu huu atapata yeye karibu kuliko yule mtoto wake ambaye atakuwa ni ibnu al-ibn ambaye yuenda yani yuashuka zaidi. Kwa hivyo katika hali kama hiyo, na wapata kwamba ile alaka laha baina al-unuth wa-dhukur ala al-itlaq, ile alaka ambayo yapatikana ni baina ya mume na mke, na utapata ya kwamba katika Mirathi yani fi baadhi almarat almar'a, yani utapata kwamba mwanamke mara nyingine hiya taakhudh akthar min arrajul, yule mwanamke wakati mwingine anapata zaidi kuliko mwanamume. Wa fi baadhi almarat almar'a taakhudh nisfu arrajul, wakati mwingine yule mwanamke yupata nusu ya mwanamume. Wa fi baadhi almarat, na baadhi ya wakati mwingine taakhudh aqalla min arrajul, yani kidogo kuliko mwanamume, hasba almawqi wa hasba tartib, kulingana na vile itakavyokuwa na vile vile kulingana na ule yani ule mfumo na utaratibu ambao utaonekana katika swala kama hili.
Kwa hivyo tupata ya kwamba yani maneno haya yote kullaha tubna ala aladala, yani ulimwengu, yani Western world wanazungumzia kuhusu yani a justice, yani ile adala, na wakadhalika ja'alnakum ummatan wasatan, tumeitwa moderate umma, just umma. Kwa sababu gani? Litakunu shuhada ala nnas, ili muwe ni mashahidi, yani bainana fima bainana. Tupata ya kwamba ule ushahidi ule unafanya kunatokea uadilifu katika masuala kama, sababu ile haki haiwezi ikapotea ikiwa umma utakuwa una mifumo ya mfumo wa adala katika mfumo kama huo. Kwa hivyo utapata ile adala inakuwa adalatu taklif anil masuliyat, ni uadilifu ambao uadilifu ule ni wa kukalifishwa kulingana na masulia, zile responsibility, yale majukumu ambayo ulionao na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyokupa katika nyumba. Kwa hivyo tupata kwamba almar'a indama takunu ma alaiha masuliya yakunu hadhuha aqal. Tupata mwanamke ikiwa yeye hatokuwa ana majukumu, basi tupata ile hali yake inakuwa ni iko chini. Na yani mathalan tupata ya kwamba almar'a, yani mwanamke ambaye ana kazi, tupata ya kwamba kuna wanawake wamepata fursa za kujiunga na sehemu za kufanya kazi na ili wajikimu kimaisha. Tupata mwanamke kama yule tati, yani yuaja bifurudhiha wa ta'mal ma tasha, yani yeye yuaja na zile nafasi atakayokuwa nayo. Mfano ikiwa yeye ameajiriwa, yupata fedha za kila mwezi au ana biashara yake, tutapata kwamba zile pesa za yule mwanamke ni zake. Haiwezi kuwa mume haingia akilini aseme ya kwamba lete hizo unachokipata kila mwezi, mpaka kwa huruma atakayoifanya yake yeye, lakini si mukallaf na hana majukumu hayo. Majukumu ni ya mume. Ndio pale ile aya ambayo tulikuwa tunaizungumzia katika surat lirijali nasibun mimma taraka, yani lirijali nasibun mimma yani tarak, wale wanaume wana sehemu katika mambo ya mirathi. Mimma taraka alwalidani walaqrabun, wana sehemu kwa yale ambayo yameachwa na yule aliyefariki katika wanaume. Walinisai nasibun mimma taraka alwalidan, na vile vile wanawake wana sehemu ya kurithi, wana kitu mapato wayapate kwa sababu ya urathi ambao utakuwa umeachwa na yule yani baba au baba na mama. Mimma qalla minhu au kathur, ndio yale maneno ambayo tunazungumzia, iwe ikitazidi kiwango kama kile au kitapungua, nasiban mafrudha. Kwa hivyo hivi ni vipimo au ni sehemu au ni kiwango ambacho ni fardhi akipate kiwango kama kile, nasiban mafrudha. Kwa hivyo yule mwanamke ikiwa yeye atakuwa anajishughulisha na kupata kazi na vile vile kibiashara, tutapata ya kwamba yeye yani hiya ta'mal ma tasha, atafanya atakalo, kwa sababu yani zile mali au ujira anaopata ni masurufu yake mwenyewe. Kwa hivyo itakuwa pale baba haingii pale, au ndugu itakuwa haingii pale, na vile vile yule mume vile vile hataweza kuingia katika sehemu hiyo, isipokuwa akiwa ataridhaa, illa biridhaha, akiwa atakuwa na ataridhia yeye mwenyewe yale masrufati, itakuwa haina shida katika hali kama hiyo. Kwa hivyo utapata walakin ma inda tadakhul illa biridhaha, ndio utapata ya kwamba haiwezekani yani aweze mtu kuingilia masuala kama yale isipokuwa kwa ridhaa yake. Awe atakuwa na ridhaa, akubali suala kama lile yani, lakini katika hali ya kwamba kisheria yani hana yani wajibu kama yale, mpaka aridhie mwenyewe, ndio itakuwa ni kitu ambacho kitaweza kufanyika katika jamii, na vile vile ule mchango wake utakubalika kwa sababu ya ridhaa yake.
Kwa hivyo tutapata ya kwamba al-ab wal-um lahum as-sudus, yani baba na mama tutapata ya kwamba wote wanapata yani sudus. Kuna wakati mwingine wanapata 6, yani moja chini ya sita ambayo ni as-sudus. Fa in lam yakul lahuma abna, ikiwa hawana watoto, ndio tumezungumzia suala kama lile tukaligusia, falahu athuluth lilab wasudus lilum in kana lahu ikhwa, wakiwa na watoto ndio, wakiwa na ndugu, in kana lahu ikhwatun, basi yani kwa baba atapata yeye falahu thuluth, atapata thuluthi, na mama atapata yani sudus au moja chini ya sita, kwa sababu ni hali ya kupata yani ndugu ambao ndugu wale hawakuwa karibu. Kwa hivyo walakin idha kana lahu akhwani, wakipata ndugu, masuliyatuhum ala al-ab, itapata ya kwamba yale majukumu yatakuwa ni kwa yule baba, na kwa ajili hii ndio ile adala fi waznatu tawzi', tutapata kwamba kuna ule yani uadilifu katika yani katika balanced distribution, katika hali ya kugawanya vile vigawanyo vya uadilifu, ndio tupata katika masuala kama haya yanaingiliana katika sehemu kama hii. Kwa hivyo hatuwezi sisi tukaja yani tukasema ya kwamba vipi, kwa nini huyu apata hichi, tukaanza ulizana, kwa sababu tumesema ya kwamba hizi ni furudh almuqaddara, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezileta ni kama adilala, zimekuja ni kwamba qat'iyya, ni namba zimekuja hivi. Hatuna fursa ya ijtihad, hatuwezi tukasema kwamba tuleta ijtihad kwa sababu ya suala kama hili. Kwa hivyo nadhani masuala kama haya yamefahamika. Kwa hivyo tutapata almirath sio kwamba ni uume na uke peke yake, kama vile wanavyozungumza yani algharbiyun, haiwi kama hivyo. Kwa hivyo tutapata kwamba lidhakari mithlu hadhi alunthayain, kwamba yule mume katika yani mwanzo wala yani yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhi alunthayain, ile sehemu mbili za wanawake mume moja. Kwa hivyo mume akipata moja, yani mwanamke yani wana zile yani toaje sehemu mbili wanazipata, yani zinakuwa ni zina yani wanapata na anapata mwanamke hadhi ya mume mmoja. Sijui tuelewana hapo. Kwa hivyo tupata ya kwamba yule mtoto wa kike ama albinti, tupata ya kwamba mara yeye anapata yale manufaa kwa bwanake, yani tupata kwamba yule binti yule ikiwa hajaolewa, tupata kwamba binti yule atakuwa na ndugu zake, ana watu wake wa karibu, lakini ikiwa ataolewa atapata ile sehemu yake ambayo sehemu yake iliyoachwa na baba, na vile vile utapata kwamba huku kwa mume wake pia atakuwa nayo sehemu. Na tutapata kwamba wakati mwingine anapata usimamizi kutoka kwa babake ikiwa yule mama ameondoka katika ulimwengu, na wakati mwingine anapata kwa ammi yake, na wakati mwingine anapata yani inda akhuha, ndugu yake, na ikikosekana wa indaha wali, anapata kana yule mtu ambaye ni msimamizi wake, waliyuha qaimun alaiha, tutapata kwamba yule msimamizi wake yeye ndo msimamizi, ndo anamsimamia, na huku amepata kile kipato chake. Wa in lam yakun waliyuha yaqumu ahad bidhalik, akiwa hatopatikana mtu mwenye kusimamia, fa waliyuha, kulingana na mikakati ya kisheria, sultanan au alqadhi hakimu dawla, nakuwa ni yule kiongozi au yule kadhi ambaye anahukumu katika nchi, ikiwa hii itakuwa ni dola ya Kiislamu ambayo ina misingi. Ndio utapata ya kwamba katika masuala haya kwa mbali zaidi yanaingia katika iktisadi al-Islami, na iktisadi al-Islami ni mifumo ya iktisadi ya Kiislamu ambayo imejengwa na mambo ambayo ni muhimu yatakana pia tuyafahamu, yani suala la masuala ambayo yanahusiana na zaka na sadaqa, na vile vile masuala ambayo yanahusiana na auqaf, yani sadaka, zaka na wakfu. Hili pia ni somo lingine ambalo pia yani baadaye tukiendelea na hivi tutaweza kutaja baadhi ya mambo ambayo ni muhimu tuweze kuyafahamu yanahusiana Na masuala ya wakfu, kwa sababu pia wakfu ukizungumzia, yani kuna mambo ambayo yanaingiliana pia katika masuala ya mirathi ya uqaf, vitu vingine ambavyo pia vyatukumba sisi katika mali zilizoacha zikatolewa katika wakfu, mzazi akiwa au yule ambaye ameondoka katika ulimwengu akawacha mali ambayo ni ya wakfu, kuna watu wengine hurudi pia vile vile mali ile kama ile wakairudia wakataka kuirithi. Kwa hivyo haya ni masuala ambayo pia yataingiana, na kuna masuala mengine yanahusiana na iqtisadi alislami au albunuk alislamia. Ndio utakuta haya yote ni katika zile social economic empowerment ambazo ziko za fall under iqtisadi alislami. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo pia muhimu na tuangalie, na utapata ya kwamba hili suala la mirath lau litafuatwa kisheria, basi pia linasaidia katika kukuza uchumi wa Kiislamu katika mifumo kama hiyo. Sisi Waislamu tusingekuwa na shida madamu tuna wakfu, tuna zaka, tuna sadaka, tusingekuwa na tatizo lolote ulimwengu mzima, kwa sababu yani kitengo hichi kilichukuliwa umuhimu. Na pia tukipata kwamba yani mfano katika sisi watu wa Afrika Mashariki, katika hizi nchi ambazo mifumo yetu si mifumo ya Kiislamu, katika usimamizi wa kisulta na uongozi hauna misingi kama ile, tungejaribu hizi taasisi zetu ziwe na misingi kama hii, ziwe na vipengo ambavyo vitakuwa vinakuza katika masuala kama haya, kwa sababu mimi tangu nimeingia masuala haya ya wakfu kwa muda wa mwaka na nusu, nimeona kuna haja na ni jambo ambalo linasaulika, kama vile mambo ya mirathi yanavyosaulika, pia mambo ya wakfu yanaenda kusaulika. Ndio utapata kwamba hizi nchi za Kiislamu ambazo tukizungumzia, wengine wajua watauliza kwamba fawaliyuha sultan, msimamizi wake atakuwa ni kiongozi, sababu sultani ni kiongozi, na au qadhi hakimu dola, au ni qadhi ambaye yani yule mwenye kusimamia nchi au wale viongozi ambao wanasimamia. Kwa hivyo hizi nchi za Kiislamu au nchi ambazo zinatoka yani sehemu za Middle East, yani tupata ya kwamba zina Wizaratul Awqaf wa Shu'un al-Islamiyya. Hii wizara ya Awqaf ndio inasimamia masuala ya awqaf, inasimamia masuala ya zakawat, ya zaka, ya sadaka, na vile vile inasimamia mpaka masuala ya mirathi. Vitengo hivi haviko katika hizi nidhamu zetu. Tunao nafikiri Watanzania wanatumia yani mufti na baadhi ya nchi, lakini sisi tuna makadhi ndio huwa wanatumia. Na katika sheria zetu za nchi ya Kenya utapata kwamba hiyo inaanguka katika sehemu ambayo ya judicial, yani chapter ya 10 kitengo cha 10, au katika yani article ya 170 ambayo inazungumzia masala mazima yanayohusiana na yani kadhi na zile yani masuala ya mirathi na mengineyo. Katika masuala ya wakfu ni chapter 109, 109, yani act ya mwaka 1951. Kwa hivyo hivi ni vitu ambavyo vihitajika viwe na nidhamu. Kwa hivyo katika suala kama hili la kuwa hakim ni mwenye kusimamia masuala kama hayo au yule binti, kwa kwetu kwa kweli ni jambo zito, kwa sababu unapata ya kwamba watu kama wale wanapata dhulma za kijamii na dhulma yani social injustice ambazo zinatokea. Inapatikana yule mtoto anakosa katika mwelekeo na ndio yuelekea katika kukosa maadili na kuvunjika kwa familia, na vile vile kukosa mambo mengi ambayo yangemkuza na ile mali yake ikamsaidia katika kumtoa katika matatizo kama hayo. Kwa hivyo tupata ya kwamba limadha yani na'mal, sababu gani tufanya masuala kama haya, ili yani uongozi usipopatikana kwa yule msimamizi, akikosekana apatikane yani msimamizi au kadhi aweze kusimamia kama ile. Kwa sababu gani? Li an takuna inda haqqiha, ili apate ile haki yake, hata la tarji yani iwe katika hali kama ile, ili yule mwanamke la tarji fil inhiraf, asiingie katika kuteteleka na akapotea katika njia za sawa. Kwa hivyo kadhalika takunu almar'a fi almujtama alislami, hivi ndio atakana yani mwanamke awe katika yani mujtama, jamii ya Kiislamu, katika Islamic society, katika jamii ambayo ina maadili yao. Kwa hivyo katika haya ambayo tunazungumza haimaanishi vile hatuna uongozi kwa dola au kwa Kadhi, sisi Waislamu tusiwe na misingi kama ilivyo. Lazima tuunde taasisi ambazo taasisi zile kwa wasomi waliopo waweza wakatetea jambo kama lile kwa njia kama lile, kwa njia kama ile ya kuwa kwamba hali kama ile, ili kuhifadhi kile kizazi kisiweze kukosa haki yake na kiweze kufaidika na zile haki ambazo za mkuza ule mtoto na ile nasib ambayo yani lirijali nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabuna walinisai nasibun mimma taraka alwalidan wal aqrabuna mimma qalla minhu au kathur. Kwa hivyo umruha la tahtaji ayi shay'in idha kana dawlatu alislam, umri wake wote yule mtoto wa kike atahifadhika ikiwa itakuwa ni dola ya Kiislamu. Mimi nazungumza dola ya Kiislamu kihakika, si sehemu ambayo Waislamu wengi, sababu kuna dola ya Kiislamu na kuna dola ambayo Waislamu ni wengi, la vile vile zile nyingine ambazo Waislamu si wengi wanaweza wakafanya taasisi mbalimbali za kuweza kumsaidia yule mwanamke ili asiweze kutoka katika njia ya ambayo ni ya sawa. Kwa hivyo liajli dhalika almirath mabniyu ala hadhihi alfalsafa almar'a daiman ghaniya, na ndio tupata kwamba katika hali hii mirathi ni miongoni mwa mambo ambayo ni muhimu na yamejengwa na hii falsafa ya mwanamke katika hali yoyote, awe na hali ya uwezo wa utajiri ambao utajiri ule utamfanya yeye asiweze kuteteluka, na aladala ala tawzi'at almasuliyat, na vile vile kupatikana uadilifu ule ambao utamwezesha yule yani kugawanyika kwa yale majukumu ala umuman. Wa bintu sighar akthar liannaha fi alhaya, na yule mtoto mdogo yani ana uwezo wa kukuza yule mtoto wa kike ambao ni binti, akuzwe ili aweze kuwa na liannaha fi alhaya, yuko katika hali ya maisha na kukua, aweze kuweza kusimamia, aelimike na aweze vile vile aweze kuleta yani nafasi nzuri ya jamii. Fahadhihi falsafatul mirath fil Islam, katika hali hii hizi ya tunazungumza leo, falsafa ya mirathi katika Uislamu ni jambo ambalo muhimu na ni jambo ambalo lahitajika sisi kuweza kulishika kwa hali ya uzito ili tuweze kuleta mabadiliko katika jamii. Kwa hivyo tukizungumzia suala la wakfu, kuzungumzia suala la zaka, kuzungumzia suala la mirathi, kuzungumzia suala la sadaka, haya yote yanasaidia katika social economic empowerment ya jamii na vile vile yasaidia katika atanmia au kukuza iktisadi lislami, yani iktisadi au uchumi wa Kiislamu kuingia na kutoka na vile vile kuweza kuimarisha yani katika jamii. Kwa hivyo nikiangalia wakati tumebakisha dakika 6 na yani bado hatujaingia katika mada na pia bado tuko katika utangulizi, kwa sababu tumechukulia kwamba hii mada ya falsafatul mirath fil Islam ni mada nyeti na tutarajia yani pengine insha Allah katika mifumo ambayo tutaizungumza na tutengeze pia iwe ni kitabu ambacho kitabu kile kitakuwa ni misingi ya kuweza kufahamisha jamii na vile vile kuweza kukuza, kwa sababu watu wameandika alhamdulillah, na tutaweza kusaidiana pia na wenzetu waliandika. Kuna ndugu yetu yani Dr. Mansab ameandika kitabu, na vile vile insha Allah tutajaribu pia sisi kadri ya uwezo wetu tuangalie jinsi gani tutasaidiana katika kuifahamisha hii ilmu na vile vile kutatua matatizo mengi ambayo yanahusiana si katika upande wa mirathi peke yake. Tuna mambo ya iktisadi al-Islami, tuna mambo ya awqaf, kuna mambo ya zakawati, ili kuwe na mifano au mikakati ya taasisi. Katika masuala ya awqaf tuwapigania pia, tuangalie vipi tuweza kuungana, tuanzishe pia wakfu Afrika au tuanze na East Africa, swala lile liweze kuleta yani muungano ambao muungano ule utauisha katika mifumo ya iktisadi al-Islami, katika zile faragh ambazo zimekosekana kwa miaka mingi, katika zile gap ambazo hazipo kwa muda mrefu, tuangalie tutaziba vipi. Na alhamdulillah Yani mashallah, yani Alharamain, masheikh ndugu zetu kina Sheikh Faisal, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wajazi kula la khair katika hizi juhudi ambazo zifanya miaka ya nyuma tulipokuwa pamoja. Kwa hivyo na tuangalie jinsi gani ulimwengu sasa umekuwa kama qaria, yani wanaita al-aulama, globalization. Kwa hivyo tuwaweza sasa hizi tukafanya mambo mengi kupitia yani hii teknolojia, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa ya pandemic, yani magonjwa, ili kuleta mambo mengi karibu na kuleta vitu vingi karibu. La tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum, tusidhani ya kwamba ni shari kwetu sisi bali ni khairi, na miongoni mwa khairi ni masuala kama haya ambayo zungumza leo, na ni masahala muhimu kwa sababu kwa wiki nzima hii kwa kwetu huku Mombasa tumeungana katika kuzika. Juzi tumemzika kijana ambaye alikuwa anaingia katika ndoa, ndoa yake ilikuwa ni leo. Kwa hivyo tumemzika na katika hali ya kwamba hana mzazi wa kiume wala wa kike, bakia ndugu yake mmoja wana nyumba. Tumemzika mama yetu mkubwa wa mamangu, kwa sababu ilikuwa ni wa mama wawili wamebakia. Leo tumemzika mmoja, amebakia. Masuala ya mirathi yataingia wiki nzima hii ilikuwa tuwazika, na huko pengine sehemu za huko Zanzibar, Tanzania, yani aitwaje, Dar es Salaam, Uganda, Rwanda. Kwa hivyo haya ni mambo yahitajika tuelimishe jamii ili iweze kufahamu hii mikakati na tuweze kufaidisha umma ili wasirithi watu ambao hawastahiki. Tusidhulumiane katika matatizo ambayo yatokea katika masuala haya ya mirathi. Kwa haya yani machache nasema jazakumullahu khaira. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Ustaz, jazakallahu khair kwa kuwa nasi usiku huu. Lakini kabla ya kuachia, tunakushukuru na tunakushukuru sana kwa kuwa nasi, na huo ulikuwa kani utangulizi kwa kweli. Tunatarajia siku nyingine tuna nafasi mwisho wa mwezi unaokuja, Ustaz kwa pamoja nasi katika hili kuendelea, ambao tutambia wale watu wenye kurithi kabla kuingia, kwani tutakwenda gogo kidogo. Kwa hivyo upande kwenye chat hapa kuna masuala Ustaz, unaweza ukayaangalia alafu ukajibu kadri tutakavyojaliwa masuala yetu ya mirathi. Jazakallahu khair.
Unasione hayo maswali?
Kwenye chat hapa imeandika bwana, nitakusomea, kaandika kwa private kwamba kuna suala amesema hapa, kuna suala la mhusu ndugu yangu wa kike ameolewa na ana watoto na mume wake ana nyumba moja, anasema kama hivyo, ameolewa na ana watoto na mume wake ana nyumba moja.
Naam. Naam.
Sasa anasema yule mume amemwambia mke wake, nitakapokufa usiende kudai, maana asiende kudai mirathi.
Naam. Naam.
Kama hivyo anamwambia, yani si nitakapokufa usiende kudai.
Na kwa nini asidai na yeye ni mrithi?
Au kwa kweli ndo miongoni mwa mambo possibility kwamba ni hajui anachokisema, sio? Lakini ndo kama ndo kama hivyo, sio? Kwa hivyo yeye anamwambia nitakapokufa usiende kudai. Kwa hivyo ni suala moja katika hilo ambalo tunapenda tulinaniilia, sio?
Sheria, sisi tuwafuata sheria na sheria wasema ya mrithi, na kama
Yeye anasema usiende kudai nyumba yangu kwa sababu nimempa baba yangu awe anaikodisha, kisha pesa awe ananitolea sadaka kila kodi. Je, hii inafaa? Kitu kama hivyo, swala kama hivyo. Je,
kama tulivyozungumza ya kwamba yani azauj akifa ana nusu ya mali, adamu wujudi farul warith, pindi asipopatikana yani yule mtu wa kurithi, yani asipopatikana kijana. Lakini inda wujudi farul warith, akipatikana mtoto basi yule mama atapata robo yake na wale watoto watapata zao pia, lidhakari mithlu hadhi al-unthayain, katika zile orodha ya kupata. Kwa hivyo masuala ya kusema kwamba mimi mali ile ninamwachia mtu fulani au ninamwachia nani, yani hiyo haingii katika hali kama hiyo. Ipo sehemu ya wasia, lakini pia wasia ni sehemu fulani, hauwezi ukatoa kitu chote. Wale watoto watakuwa vipi? Na hadithi nyingi zipo tutakujaelezea wakati mwingine vile Mtume wa sallam akielezea kwamba yani bora mtoto au uache mali kwa watoto kuliko yani kuziacha au kuacha watoto watairike na wapate matatizo, wapate yani hali ngumu ya kuishi kwa sababu ya kitu fulani, kwa sababu yule baba yeye mwenyewe pia ana sehemu yani katika zile sehemu pindi wakiwekwa vile, kila mmoja akipata chake kibakia, anayo sehemu yake yule baba.
Tafadhalini mnaoandika,
Kwa hivyo yeye
tafadhalini mnaoandika, msiandike private, andikeni kwa all, kwa sababu ustadhi apate kuona, sio? Kwa hivyo swali lake huyu anaendelea kusema kwamba je, inafaa kumtoa mke na watoto katika mirathi na vitu kama hivi, sio?
Haufai kumtoa yani mume na watoto ikiwa wana sila ya kisheria, ikiwa ipo sheria ya kwamba wale watoto wamezaliwa ndani ya maisha ya mume na mke, yani kisheria kwamba kumpitika nikah akazaliwa ndani ya ndoa, yani hakuna njia atatolewa mpaka pengine kuna sababu ambazo tutakuja zielezea tukiingia katika mlango huu za asbab, yani za man'i alwaritha, yani sababu ambazo za kumfanya yule mtoto sirithi, yani amuue mzazi au afanye kitu kama hivyo, ndo anazuilika.